Ofisi ya mbunge wa jimbo la Nyamagana kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendelea kukabidhi misaada ya matanki ya maji katika maeneo ya shule mbalimbali jijini Mwanza zenye upungufu wa miundombinu ya maji. Mara hii ni shule ya awali Lwanima na kisha katika sekondari ya Buhongwa. Flora Magabe ni katibu wa mbunge wa Nyamagana.
Kupitia ushirikiano wa IHA International Humanistic Alliance, mbunge wa Nyamagana akaweza akazungumza nao, lakini katika kipindi kilichopita aliweza kuzungumza na mratibu wake mkuu wa dunia ambaye anaziratibu hizi nchi zote hizi nne, ikiwa ni Tanzania, Kenya, India na Iceland. Kwa wakakutana kwa mazungumzo maalum, kwa wakakubaliana kuweza kutolewa kwa tenki la kwanza na tenki hili la pili. Kwa tunamshukuru mbunge wa Nyamagana, lakini pia kushirikiana na IHA International pamoja na Hekima ambao ndio wanaratibu wasimamizi wakuu ambao wanapokea fedha na IHA inaweza kusimamia, lakini sisi ambao tuliona changamoto na kuweza kuomba miradi hii na kuweza kupatiwa. Tunaona kabisa watoto wetu katika yale matenki kwanza hakuna maji katika maeneo yale. Kwa hiyo watoto walikuwa wakienda kujistiri pasipokuwa na maji ya kuweza kuwasafisha. Lakini pia katika maeneo yale watoto walikuwa wanakaa muda mrefu kuanzia asubuhi mpaka muda wa kutoka madarasani bila hata kupata maji. Lakini sisi tu tujiulize, tunakaa muda gani bila kunywa hata maji? Kwa hiyo tunaamini kabisa matenki haya yatasaidia watoto wadogo kwanza kuondokana na magonjwa ya mlipuko, kwa sababu kutakuwa kuna mazingira safi, lakini pia yatasaidia watoto wetu kuweza kupata maji ya kunywa ambao walikuwa hawezi kuyapata katika muda ambao wako shule hadi mpaka watakaporejea nyumbani, lakini kuweza kusaidia katika kuweka mazingira nadhifu kama maua na kadhalika.
Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya wa Jiji Biko Kotecha ndiye mgeni rasmi hapa.
Nimeambiwa mmetengeneza tanki kama hili sehemu nyingine sawa, lakini leo mmefanya hapa. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Nyamagana, anawashukuruni sana na Mheshimiwa mbunge anawashukuruni sana. Kwanza Mheshimiwa mbunge alitakiwa awepo, lakini amenipigia simu akasema niko bungeni kwenye kamati za bunge, sitoweza kuja, lakini nilipenda sana niwepo. Kama unafahamu Mheshimiwa Mabula anapenda sana watu wake na jitihada kubwa amefanya kufanikisha haya. Lakini tumemtuma sisi kwenda bungeni kuwakilisha matatizo yetu, akitoka kule maana yake uwakilishi wetu utakosa. Kwa kazi kubwa anaifanya bungeni, lakini sisi wasaidizi wake tupo ambao hatuingii mjengoni, anatutumia kwenye shughuli kama hizi. Kwa hiyo anawapa salamu, anawasalimieni na amesema atashirikiana na nyie bega kwa bega. Anasema niwasalimie sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge jamani, anawashukuru sana na amesema kwamba ataendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa jiji zima la Mwanza, lakini kwa kata hii ya Rwanima na zingine zote. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana alikuwa aje awe mgeni rasmi, lakini kwa bahati mbaya ana majukumu mengine kwa sababu yeye ni mwakilishi wa rais, ana shughuli zingine ambazo zinamkabili. Sasa asipokuwepo na mimi niko hapa, yote yanakuwa yangu. Unajua padri kama hayupo au baba askofu mwasha mishumaa anashika siku hiyo. Yote yangu leo. Sawa jamani? Ndio kweli. Sasa bahati imekuwa nimefungua mimi, lakini umwakilisha Mheshimiwa mbunge, lakini yote ni heri. Lakini jambo la furaha kabisa ni kwamba tangu nimefika muda mrefu sana Mwanza hapa, nadhani miezi miwili mitatu hatujaona mvua. Leo tenki la kuvuna maji na mvua inanyesha. Tumshukuru sana Mungu kwa sababu mvua inanyesha, tenki liko hapa. Au sio jamani?
Ama kwa upande wa wanafunzi sekondari ya Buhongwa, wao wanasema iwapo watapata maji basi itawasaidia sana kupunguza tatizo.
Kwa upande wa sisi wa bweni huku, unakuta muda mwingine mko darasani, mnakosa maji, mnaitwa mpate maji, alafu unakuta kupata maji ni mbali sana. Inatugharimu huo muda, inabidi tungekuwa darasani tunasoma, lakini inabidi tupate maji.
Tunakutana na vishawishi vingi vingi mno. Unaweza kutana na mtu anakwambia hivi, nakupa maji haya hapa, kumbe ana nia yake nyingine. Au unakuta mtu anasema njoo ufuate maji sehemu fulani, na anakupeleka mbali, anazidi kupoteza kimasomo na unakuta umechelewa.
Na hawa hapa ni wadau wa maendeleo, lakini pia yupo mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Buhongwa. Nini kauli yao?
Jina langu naitwa Gervas Evodius, ni mratibu wa mtandao wa International Humanistic Alliance Tanzania. Kwa halmashauri ya jiji la Mwanza tumekuwa na miradi ya kujenga matenki ya maji kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua katika shule za awali. Na sasa hivi tumeshatekeleza kwenye shule mbili ambayo ni shule ya Sawa na Lwandima. Na sababu kubwa iliyotufanya Tujenge matenki ya maji ni kwamba tuliona tatizo kubwa la upatikanaji wa maji kwa
Sisi kama asasi ya Hekima Pekee tunafanya kazi za maendeleo katika kata ya Lwandima, ambapo changamoto ya maji kwa watoto wa shule ya awali tuliliona, tukalibaini na tukawa tumeshirikisha uongozi wa shule na baadaye tukashirikisha wanamtandao wa HIA kuwasaidia wa watoto ambao umri wao ni miaka 6 hiyo, akienda chooni na akirudi anakuwa hajaweza kufanya usafi vizuri. Kwa hiyo tukawa tumeanza mchakato huo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mageni Misambo, ndio mkuu wa shule Buhongwa Sekondari. Kimsingi ni changamoto kubwa na imedumu kwa muda mrefu mno. Tumekuwa tukisumbuka kupata maji kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya usafi vyooni, hata pia vijana wetu kwa ajili ya matumizi binafsi kama vile kufua nguo zao na kuoga. Lakini pia imekuwa ni changamoto kubwa, tumesumbuka na mfumo, yanaweza akatoka mara moja hata kwa mwezi yanapotea kabisa.
Ni mwendelezo wa kazi za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana katika kuhakikisha anapunguza kwa kiasi kikubwa kero za maji jimboni mwake.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto